Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana alhamdulillah.
Poleni kwa
mchezo na pole kwa mchezo.
Hongera ya nini?
Hongera kwa kufika hapa mlikofika sasa hivi na poleni kwa kupoteza.
Kwa kweli. Ehe, hongera.
Poleni na mchezo.
Bwana, mimi napokea yote. Naipokea pole na napokea pongezi kwa sababu hatua tuliofika ilikuwa ndio malengo yetu. Ilikuwa tuingie hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Ni historia ambayo tumeshaandika. Hatuwezi kujitia unyonge tukasahau mafanikio ambayo tumeyafikia kama timu. Dhamira yetu ilitimia kwa 100%, japo tulikuwa tuna shauku ya kufanya zaidi tulipokuwa tumeweka malengo, lakini haikuwa bahati, naweza nikasema. Yaani leo ndo kwa mara ya kwanza nimeamini kweli mpira ni mchezo wa bahati. Kwa sababu mechi ya leo kila kilichotakiwa kufanyika kimefanyika na wachezaji wameonyesha jitihada kweli ya kutaka kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa bahati yetu, tukapoteza na tulipoteza mapema sana. Ndani ya dakika 15 za mwanzo tulipoteza. Haikuwa bahati, naweza nikasema hivyo.
Hussein, tunaweza tukasema kwamba mmekutana na mpinzani mgumu kweli kweli kwa sababu tumeona mmepoteza alama mbele yake home and away.
Yeah, CR Belouizdad licha ya ugumu wao lakini bado pia wametuzidi uzoefu. Nadhani wametumia zaidi uzoefu na hata mbinu ambazo wanazitumia wakiwa uwanjani. Nadhani wote mmeona wanatumia mbinu ya kupoteza sana muda, hasa wakiwa wamepata goli la kutangulia, wanawatoa kwenye mchezo wachezaji wa upinzani, wanatengeneza temper. Kwa hiyo kama wachezaji wanakuwa hawako matured enough wanatoka mchezoni. Ndicho ambacho kimetokea. Wapo nyota wetu ambao wamecheza leo hii hawana uzoefu na michuano hii ya CAF. Nadhani hawakuelewa mbinu za wapinzani katika hatua hizi muhimu za kutafuta matokeo ya maamuzi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imetuathiri, lakini mwisho wa siku tunawapongeza wachezaji wetu, kazi ambayo wameifanya kutufikisha hapa ilikuwa ndogo, tunawashukuru sana.
Singida ni timu ambayo imepoteza mchezo wa ligi, mmesare, mmekuja huku kwenye CAF mmepoteza. Je, maelezo yamekuwa ni matokeo mabovu, sio Singida ile ambayo watu wamekuwa wakizoea. Shida nini hasa? Imekuwa ikisemekana kwamba ni baada ya kupunguza wachezaji key points ambao walikuwa Singida ndio mmeanza kupata matokeo hayo mabaya.
Kitakwimu tumepoteza mechi mbili tu. Tumepoteza.
Pole
pole kaka.
Kufungwa kubaya. Nadhani ule mpira uliopigwa hapa kwenye kichogo Kisiko.
umeharibu mafaili.
Mafaili hayajapangilia, yamevurugika. Tumepoteza mechi mbili tu. Tumepoteza dhidi ya TRA na tumepoteza dhidi ya JKT. Hizo ndo mechi pekee ambayo tumepoteza. Lakini pia tumetoa sare mechi mbili nadhani kama si tatu. Pia tumeshinda. Kwa hiyo bado matokeo ya kwenye ligi kuu si matokeo mabaya hivyo tukiangalia kwa wastani. Lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri. Huku tulikuwa tunaenda kwenye bonus tu, lakini kwenye matokeo ya msingi tumefanya vizuri. Tunashukuru sana kwa watu waliofika. Sasa akili yote inarudi kwenye ligi kuu sasa hivi. Yaani kama tunaenda kama tunaenda South tunaenda kutembea tu.
South, Kukamilisha ratiba.
Sisi safari yetu ndugu zangu imeishia hapa.
Nyinyi hamna calculator.
Sisi calculator hata uweke hamna kitu kinachoenda hapo sasa hivi. Kila kitu kinakataa. Ni mahesabu ambayo yamegoma, lakini kwa hapa ambapo tumefika ndipo tulikuwa tunapahitaji kwa msimu huu. Msimu ujao tutajipanga kufanya vizuri zaidi. Kwenye ligi kuu tunarudi ndugu zangu. Tarehe 11 mwezi huu, yani leo tarehe 8, kesho tarehe 9 safari ya kurudi Dar es Salaam. 10 mazoezi ya mwisho, 11 tunacheza na Fountain Gate. Mechi tunacheza katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Ni mechi ambayo tutacheza saa 10 jioni na ni mechi ambayo inaturudisha kwa nguvu sana. Watu wataona namna ambavyo tunarudi kwa nguvu zote kwenye ligi kuu, kwa sababu ndiko ambako tunarejea kwenda kupigania malengo yetu ya msimu huu.
Hamjafanya usajili wa kutosha kama ambavyo tumezoea. Singida imekuwa ikifanya usajili wachezaji wengi. Msimu huu ni dirisha hili dogo imekuwaje?
Dirisha dogo si dirisha la mbwembwe kusema ukweli. Ni dirisha la kutwist tu kidogo squad. Ni mabadiliko machache ya kiufundi ambayo yamefanyika kwa ajili ya kufine tune to team. Kwa hiyo hatukutarajia pia kufanya mabadiliko makubwa hivyo kwenye kikosi chetu. Lakini hawa ambao tumewasajili ndio kwanza wameingia kwenye timu jamani. Tuwape muda. Wengine wamecheza mechi moja mbili, wengine hawajacheza kabisa. Kwa nadhani kwa kipindi hiki ambacho wanaendelea kuingia kwenye mfumo wa mwalimu watakaa sawa. Na wachezaji wazuri, wachezaji wote ambao mnaona hawa kina Mosi Nduumwe ni wachezaji wakubwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini ukiangalia kina Linda Mtange sio wachezaji wanaoimbwa sana, lakini ni wachezaji wazuri. Hawa vijana ambao tumewaingiza kina Miraji nadhani mnawafahamu vizuri. Wote hawa bado wakipata tu muda kidogo, akina Pipino, akina nani, ni wachezaji wazuri na tunaamini watatupa kile ambacho tunakitaka kutoka.
Asante. Leo tunaona mmecheza vizuri, mmeweza kuwasukuma CR Belouizdad. Tuone pira Soweto ambao mmeonyesha leo litakuja kwenye ligi kuu ama ni nguvu ya soda.
Pira Soweto.
Kwenye ligi kuu tunarudi na nguvu kubwa kama nilivyosema ya kuhakikisha kwamba tunapambana. Tumeachwa nyuma sana. Tumecheza mechi 7 tu ligi kuu, lakini ukiangalia wapinzani wetu wengi wameshacheza mechi nyingi, kwa hiyo tuna viporo vya kutosha. So tutarudi na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mechi zote ambazo hatukucheza tukicheza tuweze kukusanya alama, tukae pale juu. Yaani msimamo wa ligi ukiangalia sasa hivi eti Singida ipo na eti wa pili au watatu kutoka mwisho. Haya mambo gani hayo? Watu hawajazoea hivyo. Lakini bado tuna mechi nyingi za kucheza na tunaamini tutarudi kwenye nafasi yetu.
Sasa hapa sijui tumuite meneja au kocha, samahani, sijui tumuite meneja au kocha.
Hussein, mimi naomba
Taarifa ilisema meneja leo ametambulishwa kama kocha. Vipi mpaka sasa hivi mnamuonaje? Mnaenda naye ama kuna lolote hapo katikati?
Bado hatuna la ni meneja mkuu ambaye ana uwezo wa kuwa kocha pia.
Kwanza ni meneja kocha, tuweka sawa.
Yaani kwa kitaaluma ni kocha kwa sababu amefundisha vilabu vingi na hata hapa kuna anashirikiana vizuri na benchi la ufundi. Kwa hiyo kwa nafasi yake kama meneja, kuna muda tukiamua kumtumia kama kocha tunamtumia kwa sababu vigezo anavyo, lakini bado hatuwezi kumpima kwa mechi mbili tatu. Bado tunampa nafasi kwa sababu amekuta project imeshaanza, hakukaa na timu kambini kuinoa kama mtangulizi wake ambavyo amekuwa kama kina David hao wamekaa na timu kwenye pre-season, wametengeneza mifumo. Kwa naye anajaribu kuelewa mazingira na kujaribu kuelewa kikosi. Nadhani baada ya tutakaporudi kwenye ligi tutampima zaidi.
Hussein, mimi naomba nikurudishe kwenye hii michuano. Ingawa umesema kwamba tayari Singida Black Stars haina matumaini, yameshapotea. Awali zilikuwa ni timu nne zikiwakilisha Tanzania. Mpaka sasa hivi timu mbili hazina matumaini, kwa maana kwamba imetolewa kabisa kwenye hii michuano. Zibaki timu mbili kutoka Tanzania, kuna Azam Football Club lakini pia kuna Young Africans. Hizi timu mbili ni timu gani ambayo pengine unaona ina matumaini zaidi kuweza kufuzu? Sababu nikipita mitandaoni naona calculation zinazidi kuwa nyingi.
Zenyewe zinaishi kwa matumaini. Yaani ukiangalia hesabu ya Azam, wana alama 6 sasa, 9, si ndio?
Tisa, tisa.
Lakini hawana matumaini ya kuvuka. Yaani wanaishi tu kwa akifungwa huyu tukifanya hivi tuki aki.
Tuki aki
Yanga hivyo hivyo. Wanasubiria sijui nani afungwe ngapi waje wafunge 3 4. Wanaishi kwa matumaini, lakini wote wanaweza wakafanya vizuri kama wakicheza karata zao vizuri, wakishinda mechi zilizobaki, mahesabu mwishoni yatajipa. Na sisi tunaziombea hizo timu zifanye vizuri, kwa sababu sisi ambao tumetoka, safari yetu imeishia njiani, tunaamini wao wanaweza kusonga mbele zaidi na wakatuwakilisha wengine ambao tumetoka.
Lakini Hashim Ibwe alisema kwamba wao wakitoka katika hatua hii wana kichaka cha kujifichia. Singida Black Stars
Kipi? Kipi kichaka gani cha kufichia?
cha pointi 9.
pia kwa mara ya kwanza
Sasa point 9 zimekupeleka wapi kama unatoka?
Kuna timu
Yaani
katika hatua.
hazijapata, lakini sema
ikitokea umeondoka hapa kwenye mashindano, hatua hii ukaondoka na alama piga kwenye kifua. Ikitokea ukaondoka na alama 9.
Mwisho haina alama.
Yaani iko hivi, ukitokea umeondoka na kocha niache kidogo.
anasema Simba ya mwisho haina alama. Yaani gwiji.
Ananipigisha shoti huyo. Yaani ikitokea ukaondoka kwenye hatua ya makundi, uwe na alama 9, uwe na alama 6, uwe na alama 4 kama sie, uwe na alama 2, wote mmeondoka.
Lakini wanasema kichaka chao ni mara ya kwanza kushiriki.
Hakuna maana ya kichaka, ukiondoka umeondoka. Sisi tunataka wasonge mbele, wasianze kutafuta sababu za kuondoka. Tunawaombea wasonge mbele.
Ipi surprise kwenye hii michuano ambayo mmekutana nayo, na bila shaka itakuwa ni experience nzuri na kujipanga kwa ajili ya next season. Sasa ni surprise ipi ambayo mmekutana nayo huku kwenye hii michuano?
Of course ni michuano mikubwa, ina mambo mengi kusema kweli. Mengine si mazuri kuyazungumza hapa, lakini yametufundisha kitu kikubwa sana. Lakini kwa wachezaji ambao hawakuwa wanapata nafasi, hawakuwahi kushiriki michuano ya CAF, nao ni experience mpya kwao. Tunaamini tukiendelea nao huko mbele, tukishiriki tena watakuwa wameshazoea na watafanya vizuri. Ndugu zangu, mimi sina huzuni hata kidogo.
Una furaha?
Yaani I'm very proud kwa sababu sisi tumefikia malengo 100%. Timu ambayo haijafikia malengo
Na ndio msemaji umefurahia kutoka.
Timu ambayo haijafikia malengo, mimi sifurahi kutoka, nafurahia timu yangu tumefikia malengo ya kuingia hatua ya makundi. Na nilishasema tukienda zaidi ya hapa ni bonus, si ndio? Tusio walafi. Tungepata tungeshukuru, lakini tumekosa, hatuwezi kuwa wanyonge tu kama hatujapata chochote. Tumeingia makundi msimu wa kwanza, kuna timu zimechukua misimu 30, sijui miaka 40 kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja, na wana Singida watembee kifua mbele, timu wanayo. Malengo yetu msimu huu tumeshafikia kwenye michuano ya CAF, tutajipanga kwenda, tutaweka malengo mapya msimu ujao. Kwa hiyo msimu huu hawatudai. Ndio tukaanza kudaiana huko. Hawatudai chochote, wajivunie timu yao imefanya vizuri, lakini haikuwa bahati kwenda kupata hiyo ziada yenyewe.
Swali langu la mwisho kwako, wakati nimekaa jukwani pale, nikasikia kuna shabiki mmoja hivi anasema kwamba Singida hii kuna timu ya ligi kuu ikikutana nayo ambayo hiyo timu kila siku wao wanajenga timu inaweza kachezea kichapo zaidi ya goli 3 na kuendelea. Yaani Singida hii ikakutana na hiyo timu ambayo inajijenga kila siku goli 3 kuendelea.
Hii ni timu gani? Hii ni timu gani hiyo? Ndugu zangu, ligi yenyewe sio rahisi, lakini atakayekuja vibaya atatueleza kwa sababu tuna timu ya kuweza kushindana na yeyote.
Tumeshacheza na Azam hawakufua dafu. Kuna hawa wenzetu wa CAF hawa tutakutana nao huku. Tutakutana nao kwenye ligi inshallah. Lakini hakuna timu mbovu ligi kuu. Ukichukulia mpinzani wako ni mbovu atakuja kufedhesha. Sisi tunaheshimu timu zote na tunaamini tukikutana nao haitakuwa mechi rahisi, ila tutapata matokeo.
Shukrani sana Hussein.
Pamoja sana.